Haya ni madeni ameyachukua kutoka kwa watu katika maybe katika labda katika biashara zake mbalimbali. Ushaona? Sasa ameamua kwenda haji na umra na huko na madeni kutoka kwa watu. Sasa ndio wauliza, je, aweza kwenda na haya madeni yako au la? Ha? Haruhusiwi. Kwa nini haruhusiwi? Kijana wangu hapa mdogo asema haruhusiwi. Haya. Ikhwan, kuna masala ya kidogo marefu, maana yake narudi katika masala ya uqud. Na deni ni aqd. Na madeni ni aqd. Qala Allah Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud. Enyi mlioamini, tekelezeni makubaliano ambayo mmekubaliana au zile contract ambazo mmekubaliana nazo. Masala haya yana tafsil baina ahli alilm, yana maelezo kidogo baina ahli alilm, ni madeni aina gani, na je ni madeni ambayo yanaingia katika uqud lazima ambayo yanaweza kupelekea katika ijhafu bihaqqin, alijhafu bihaqqin, au haiwezi kupelekea katika alijhafi bihaqq. Nasema hivi kwa kumaanisha matamshi haya nimetumia ya fuqaha kumaanisha kwamba je madeni yale au huyu anayekwenda hija na umra, katika kule kwenda kwake hija na umra, je itapelekea katika kuvunja mkataba na yule aliyeandikishana naye katika mkataba wa madeni, au kumdhuru katika haki yake anayomdai ya madeni au la? Ikiwa kwenda kwake kutekeleza ibada ya hija na umra hakutokuwa na kuvunja kwa mkataba wote walioandikishana baina yake yeye na yule mwenye deni, wala haitopelekea katika kuvunja kadhalika au kupunja haki yoyote katika huquq ya wale wenye madeni, yuenda kufanya hija na umra akiwa na nia na azma na malengo kwamba ataendelea kulipa madeni ya watu, na akirudi madeni pia ataendelea kuyatimiza. Idha kana al-amru kadhalik fala mani, wala hakuna pingamizi yoyote kwenda hija na umra. Lakini ikiwa kwenda hija na umra itapelekea katika haya mambo tuliyotaja kwamba ndani yake kutakuwa na naqdhun biahdin, kuvunja kwa ahadi na contract mtu aliandikiwa, au kadhalika ijhafun bihaq, au kupunja haki ya mtu ambayo amechukua kutoka kwa mwingine. In kana al-amru bidhalik kadhalika, huyu atakuwa bado hajafika hadul istitaa malia, hajafika. Kwa hivyo yasqutu anhu wujubu al-haji, haji kwake itaanguka uwajibu, bado hajakuwa wajibu. Ni akae amalize haya ambayo kwake ni wajibu, ambayo yamesimama kwa akdi ya kisheria thabit, na kadhalika atimize haki za watu. Hii ndio tafsiri kwa ufupi inda ahli al-ilm. Lakini kwa jumla madeni hayamzui mtu kwenda haji na umra. Hii ndio kwa jumla. Sema sasa inategemea ni madeni aina gani. Ndipo hapa wanazuoni wanazungumza masala ya contract, uqud ya wale wafanyikazi. Mathalan wewe umeajiriwa pahali na contract, umeandikwa kazi, uko katika skuli wasomesha, madrasa wasomesha pahala, na kuna mkataba baina yako na wale wenye madrasa kwamba utakuwekwa katika siku fulani kusomesha. Mara ifika siku za hija, kisha ukawa huonekani. Watafuta jamaa yuko wapi, jamaa hawana habari umekwenda. Mara ukija alikuwa anakwenda haji, jamaa akupa barua ya kufutwa kazi. Sema angalia waislamu gani hao wafuta mtu kazi ya kwenda haji. La, wewe umevunja mkataba. Wa lam yakun min haqqika an tahujja, ilikuwa si haki yako kusafiri wakati una mkataba ambao umeandikishana na watu. Fa al-uqud baina an-nas muqaddama ala al-istita'a, yani hii istitaa yani hizi uqud zikiweko ina maana istitaa bado haijasimama. Hadha maana باختصار.